And I want to assure the people of Kenya that this country is safe. Tuko hapa saa hizi kwa amani kwa sababu tulipigana na bandits. Tuko amani kwa Kenya, borders ya Kenya, kwa sababu our defense forces and our security forces are protecting our country against the terrorists including Al-Shabaab. Hii goons kidogo mnatembea na hawa na mnaita watoto wetu, sijui vijana wetu. Last year mlikuwa mnaita vijana yetu. Miaka iliyopita mlikuwa mnaita heroes. Saa hizi kwa sababu sasa it's biting you, you have now realized kwamba goons is not a good thing. In fact, there is a very stupid man called Rigathi Gachagua. He likes talking about me. Juzi aliongea kuhusu mimi 388 times. Lakini wakati alikuwa deputy president, wakati kulikuwa na maandamano 2023, wakati Raila alikuwa amepoteza uchaguzi, yeye alikuwa anaamka asubuhi mapema saa 11 asubuhi kwenda ofisi kupanga wahuni wapige Raila na ile timu yake ya opposition siku hiyo. Na akatoka hapo mwaka iliyofuata akapanga goons, wakaenda kwa shamba ya Uhuru wakaibia Uhuru mbuzi yake. Kwani siku hiyo hakujua kwamba Uhuru ni mtoto ya kutoka mlima? Saa hizi ndio kichwa yake imefunguka kwamba goons yenye alikuwa anapanga akiwa deputy president, ndio saa hizi amejua kwamba goons ni mbaya. He thinks, I want to tell Rigathi Gachagua, the way you are organizing goons as a deputy president and organizing goons to invade people's farms and to disrupt maandamano, you think that everybody is like you. So you think I'm doing what you are doing. I am different. I was brought up differently. I have different values. I'm a Sunday school teacher. I'm not like you. And because Rigathi Gachagua has become a master of hypocrisy, he is a man who speaks. He has a double speak. He does not even know what he said yesterday. I want to tell him with no uncertain terms that he is a man of very bad character, a person who doesn't deserve to hold any office in this republic. Na kwa sababu yeye amekuwa impeached, he thinks that he can now anatuharibia majina kila mahali akizunguka Murkomen this, Murkomen that. Let me tell him that we will deal with goons and we will deal starting with your goons. From your doorstep, we will make sure that those goons are dealt with. And even hiyo maneno unasema ati unapanga vijana ati watakuwa wanatembea kuintimidate watu ambao hawakubaliani na wewe kisiasa. Nilisikia vile uliongea jana. Unajaribu kuita wale ambao wana mwelekeo tofauti ya kisiasa kuliko wewe, unawaita wasaliti. Umeanza kuita machiefs, unasema tunataka chiefs. I know what you are doing, Gachagua. You are organizing Mungiki against the government officials. You are organizing Mungiki against the electoral officials. But I want to tell you, we will not allow you. We will deal with you perpendicularly. Forget about the nonsense you are talking at. Oh, elections haiwezi endwa bila kama Murkomen ako waziri. You know very well that for as long as I'm sitting in this office, your plans will not succeed. And we will not allow your shenanigans to continue in the Republic of Kenya. Wewe ni nani? Wewe, who are you? Wewe unakuja kuwa mkali sana kuliko bandit ama kuliko Al-Shabaab. My friend, we will deal with you. Don't come here utuambia ati story nini nini. Cheza na watu wengine lakini sio mimi. Yeah. Na utanikoma hiyo mdomo yako Murkomen. Na kwanza enda ujifunze kupronounce jina yangu vizuri kwanza. Sio Murkomen, Murkomen saa yote. Utanikoma. We are not joking in this country. And this nation is not a place where people are playing. We are not playing politics with national security. National security ya Kenya sio mandazi na sports yenye unakuja kuchezea hapa. Kwa hivyo sitaki kusema kupita hapo. Huyu mtu tumnyoroshe ama tusimnyoroshe? Yeah, mtu mwenye hawezi kanyaga ofisi yoyote. Huyo mtu alikuwa impeached zamani. Unaona vile anarukaruka, anaruka tu, hawezi simama kwa ofisi. Hata kusimamia komiti ya kujenga choo hawezi kupewa, kwa sababu kikatiba hawezi shika pesa ya mtu. Huyo ni mkora na huyo mtu ni mwongo, na ukiona amezungusha kichwa hivi ni uongo mingi ndio umejaa kwa hiyo kichwa. And we will not allow him to continue misleading this country. Niseme nisiseme? Acha tu ajaribu mambo ingine. Kwa hayo na mengi, tusimame wote tukaribishe waziri wa ulinzi.